Hii hapa Qur'ani 33:40 tulisoma katika Qur'ani, inathibitisha kwamba Muhammad ndio mtume wa mwisho. Sasa kwa sababu Waislamu tuna desturi ya kusoma kitabu chetu, hutudanganyi. Kwa hiyo utakapokuja wewe ukadai wewe mtume, si tunakufunulia humu. Utume wewe umeupata wapi wakati Muhammad ndio mtume wa mwisho kwa mujibu wa Qur'ani? Labda kama yeye mtume ni mtume wa shetani, aseme kwamba mimi ni mtume wa shetani niliyetumwa na shetani ili kuja kuwapoteza jamii. Mimi ni mtume wa shetani niliyetumwa na shetani kwa ajili ya kuja kuwapoteza jamii, kwa sababu hata shetani nao wana mitume yao. Kwa hiyo wanatumana wenyewe kwa wenyewe, enda kampoteze fulani, kampoteze fulani, kampoteze fulani. Kwa hiyo si kwenye Uislamu simulizi hii Max kwamba hatuna mtume zaidi ya Bwana Mtume Muhammad, lakini kanuni na dini ya Uislamu hakuna mtume anayekuja kuwa mwanamke. Mitume yote sharti iwe ni wanaume, sio wanawake. Kwa hiyo mtume kwanza hawezi kuja kwa jinsia ya kike, lakini vile vile utume ulishahitimishwa na kutiwa muhuri na mtume wa mwisho Bwana Mtume Muhammad.
Unaangalia Wahida TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare and kucomment. Wahida TV, njia ya mabadiliko.